Bana, naambiwa vita ya vipindi vya asubuhi hasa kwenye upande wa magazeti inazidi kuongezeka kwa sababu tunashuhudia matukio tofauti tofauti kwenye page za TV pamoja na radio mbili ambazo sasa hivi zinaonekana ziko kwenye ushindani mkubwa mara baada ya kuwa na kuchukuliana watangazaji kwa mara kadhaa. Nazungumzia EFM pamoja na Wasafi Media. Ukiangalia namna ambavyo Masanja anasoma magazeti kila siku, amekuwa akija na style tofauti tofauti, amekuwa akipinduka pinduka, na tumeona pia leo mapema sana CEO wa EFM ameongeza mtu mwingine pale, nimemzungumzia hapo, anafahamika kama Madenge. Sasa hiki ndicho ambacho kimefanyika pia upande wa pili huku kwenye kuendelea kufanya vizuri ili kuendelea kuwavuta wasikilizaji zaidi, na Sheikh Mansour ameamua kuipeleka timu ya Good Morning upande wa magazeti kusoma magazeti wakiwa kwenye ndege. Sasa sio muongeaji sana kwa sababu tukio hili hapa na nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Maoni yako ni yapi? Unaonaje huu ushindani ambao umewekwa kwa kiasi kikubwa sana hasa kwenye media mbili hizi hapa kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Tuandikie hapo, uko upande wa Mr Telescope au Professor namzungumzia Majizo, au uko upande wa Sheikh Mansour namzungumzia Diamond Platnumz. Tuandikie maoni yako hapo. Asante, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitaendelea kukusogezea zile zote hot kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii kukujia hapa. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, subscribe kwenye YouTube channel yetu, uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Fanya hivyo sasa hivi, tufuatilie pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Usiache pia kutumia usafiri wa farasi kwenye mitikasi yako ya hapa na pale, na utaendelea kuenjoy usafiri salama, bei rahisi, lakini pia wana ofa tofauti tofauti kwa ajili yako. Fanya hivyo sasa hivi, download application ya Farasi kupitia Play Store au App Store, uendelee kufaidi ofa hii. Washuhudie wazee wa minyama